Kwanza kabisa, biashara ya urembo, mitindo ni biashara ambayo kwanza mtu unatakiwa uipende. Yaani iwe ni kitu mtu ambacho anacho toka ndani. Kwa sababu swala zima la urembo na mitindo inahitaji mtu uwe unajiendeleza. Kila siku unajifunza new things kwa sababu yaani mitindo kila siku inabadilika na mambo yanakuwa advanced kila siku. Sio kitu ambacho, sio kama kazi nyingine ambazo unaweza ukawa unafanya kazi hii ndio hivi hivi inafanyika miaka yote. No, mitindo inabadilika na ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri kwenye tasnia hii ya mitindo lazima uwe ni mtu mbunifu, mtu mwenye kupenda kujifunza kila siku. Kila siku watu wanajifunza, hata ambao ni mafundi wazuri bado huwa wanajifunza kila siku kwa sababu kila siku kunakuwa na mitindo mipya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa labda ninachoweza kuzungumzia kwenye hii tasnia ya mitindo na urembo, kwanza mtu uwe unapenda kutoka moyoni, yaani ni kitu ambacho unacho mwenyewe kwamba hiki kitu napenda. Kwa hiyo hata unavyokifanya utakuwa excited na nadhani kwanza ufocus kufanya kitu unachokipenda, sio kuingiza pesa. Ukiingia kwenye biashara ya mitindo na urembo, kama unafocus sana kupata pesa, hautoifanya kwa usahihi, kwa sababu pengine utajifunza alafu utaweza. Ukishaweza kile kitu, ukaona unafanya kazi nzuri, ukapata wateja, pengine utarelax, utaona kwamba tayari napata pesa. Lakini kumbe miaka mitatu utabaki nyuma, watakuja watu wanaoweza kufanya vizuri zaidi yako, watakuacha. Lakini ikiwa kitu unakipenda, maana yake hata ukiona mtu fulani amefanya kilicho bora zaidi au amefanya mbona kama kina uziada, utatamani kujifunza. Kila siku utakuwa unawekeza katika kujifunza, na ile ndio itakusaidia katika tasnia hii ya mitindo. Yaani unatakiwa uwe mbunifu wewe mwenyewe pia, yaani uweze kubuni vitu vipya, na hata katika kutoa huduma zako unatakiwa uwe mbunifu na add value vipi kwenye biashara yangu, kwenye hii kazi yangu, ili iweze kuwa inaonekana. Kwa hiyo nadhani cha kwanza ni hicho kwamba mtu ufanye kitu unachokipenda. Wewe uwe unaipenda hii tasnia kuanzia moyoni, utaifanya vizuri sana. Lakini pia kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kama kwenye hii tasnia unatakiwa uwe ni mtu wa kupenda kujifunza kama tulivyoongea. Kwa hiyo usione uchungu katika kutafuta mafunzo, elimu. Unakuta mtu anaweza akawa anafanya kazi nzuri, lakini hataki kujitoa kwa ile hela anayoipata kutafuta mafunzo, kuongeza ubunifu wake ili aweze kuwa anafanya nzuri zaidi. Ana relax, anaona hapa nafanya vizuri, basi haina shida, as long as napata wateja imetosha. Hapana. Kwa hiyo inatakiwa upende kujifunza, lakini pia unahitaji nidhamu, nidhamu ya kwenye biashara. Maana hapa tunazungumzia tasnia, lakini ndio ni kama eneo la kazi, biashara ambayo inakupa kipato. Kwa hiyo unahitaji uwe na nidhamu. Nidhamu inagawanyika sehemu nyingi. Kwanza nidhamu ya pesa. Ukiipata pesa yako uigawanye vipi, uitumie vipi ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo katika biashara sio kila pesa unayoipata unaipeleka kwenye matumizi au kila pesa unayoipata unaipeleka kwenye investment moja kwa moja. Hapana, inabidi uwe na nidhamu ya pesa. Ukipata pesa yako hifadhi, mwisho wa mwezi gawanya kwenye asilimia kadhaa kwamba ninarudisha kwenye investment hela fulani, napeleka kwenye matumizi hela fulani, napeleka saving ya asilimia fulani. Yaani unatakiwa uwe una mgawanyiko wako ambao umeuandaa. Na jitahidi sana, sio hela ikiingia tu unaitumia. Utakuta mwisho wa mwezi una hela ya kwenye makaratasi, lakini hela yenyewe physical huna, kwa sababu una matumizi. Na hela ya biashara sio ya matumizi ya nyumbani. Kizuri unachoweza kufanya, jilipe mshahara. Kama mwanamitindo unafanya kazi yako nzuri, jilipe mshahara. Ukiweza kujilipa mshahara, manake matumizi yako yote utatumia kwenye ule mshahara wako. Alafu pesa ya biashara itarudi kwenye biashara. Kwa hiyo nidhamu ya pesa. Kitu kingine ni nidhamu katika kutoa huduma. Maana yake katika hii tasnia jitahidi sana uwe unatoa huduma iliyo bora kila siku. Ndio maana tunahimiza sana kujifunza ili kila siku ufanye kazi iliyo bora, ufanye kazi nzuri. Kwa hiyo jitahidi sana kila siku utoe huduma bora, utoe huduma yenye viwango, na kama kuna uwezekano ongeza value Kwenye ile huduma unayoitoa. Kwa namna gani unakuta wote ni mafundi kushona, si ndio? Lakini nita add value vipi ili kazi yangu mimi imvutie mteja? Wote tunafanya kazi, wote tunafanya kazi nzuri, bora, kama tunashona nguo zote, wote ni nzuri. Sasa mimi nifanye nini ili wateja wavutiwe? Maana yake ndio unaona mafundi wengine sasa hivi anakuambia mimi bibi harusi nitakuja kukuvisha. Umeona? Kwa hiyo anatoka na nguo yake, yeye kama designer anaibeba, anafika kwa bibi harusi anavisha. Kwa hiyo yule ame add value tofauti na huyu ambaye unakuja kuchukua nguo yako utavaa huko. In case of anything, imetokea changamoto yoyote, huelewi ile nguo pale inavaliweje, unakushapata changamoto. Lakini huyu ambaye designer yuko eneo la tukio anakuvisha, maana yake huyu ame add value. Na huyu watu watafanyaje? Watamfuata. Umeelewa eh? Kwa hiyo at least fanya add value kwenye huduma unayoitoa ili huduma yako iweze kuwa bora, ili kazi yako iweze kuwa endelevu na siku zote iwe inapanda, so usiweze kushuka. Lakini kitu kingine pia ni uaminifu kwenye kazi. Mafundi, kazi ya mitindo, mafundi wanaonekanaga sio waaminifu jamani. Utakuta utasikia nguo yako kesho asubuhi tu utaipata, kesho asubuhi unaikuta ameitundika. Anakuambia sasa hivi hiyo haina haraka, haina shida, sasa hivi unaipata. No, ile inakuwa hauko mwaminifu, haujui kutunza muda, tena hasa muda wa mteja, kwa sababu kuja anajua kwamba naichukua naivaa wakati fulani. Kwa hiyo sasa ile kitu pia inafanya biashara yako na tasnia yako ya wanamitindo inashuka badala ya kupanda, na tunategemea upande kila siku. Ndio maana tunasema fanya kitu unakipenda. Kama unakipenda, maana yake uko excited, uko na unatamani kufanya. Kwa hiyo lazima kila siku utawekeza. Kwa hiyo nidhamu, uaminifu. Inabidi uwe mwaminifu, mwaminifu wa kutunza muda, mwaminifu wa pesa, mwaminifu katika nyanja zote, hasa unapodili na wateja. Kauli nzuri ya kuzungumza na wateja, inabidi ujitahidi pia katika hilo.